Watazamaji wa channel yetu ya UMUDU Channel. Leo ni tarehe 31. Ulimwengu unasherehekea Pasaka na tumekuwa tukisherehekea toka tukiwa watoto wadogo, lakini leo napenda tu tujiulize swali. Hivi kuna Pasaka aina ngapi kwenye Biblia? Mimi ninavyojua kuna Pasaka kama mbili kwenye Biblia. Ipo ile ambayo Wayahudi walikuwa wanaiazimisha kila mwaka kabla hata Yesu hajaje dunia, hajazaliwa. Chanzo chake ilikuwa ni Misri, kipindi Musa anataka kuwatoa wana wa Israeli Misri. Pigo lile la wazaliwa wa kwanza wa Misri, Mungu alimwambia Musa achinje kondoo apake miimo na vizingiti vya kila mlango wa Mwisraeli, kwamba usiku atakuja malaika kuwapiga wazaliwa wa kwanza wa Misri, kwamba malaika atakapokuwa akipita usiku akikuta nyumba vizingiti vimepakwa damu, anaruka anaenda nyumba nyingine. Hiyo ndio mwanzo wa kumbukumbu na sherehe na kukumbuka kwa Pasaka ya kwanza ambayo imo kwenye Biblia. Sasa basi, ilikuwa na maana gani? Pasaka hiyo ilikuwa inamwakilisha Yesu, ilikuwa ni unabii ulikuwa unamwakilisha Yesu ambaye ndio Pasaka mwenyewe. Sasa basi, sasa hii Pasaka wakati Yesu yuko duniani, sasa kipindi kile anakaribia kukamatwa, kilikuwa ni kipindi cha Pasaka ile ile ya Wayahudi ambayo walikuwa wanaazimisha, wanakumbuka malaika alipowaua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Ilikuwa ikiendelea mpaka kipindi cha Yesu, kwa sababu ilikuwa inamwakilisha yeye. Siku ile sasa anawatawaza wanafunzi wake, kwenye Yohana 13 anawaambia, anawatawaza kisha anawaambia, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu, na hii ndio damu yangu itakayomwagika kwa ajili yenu. Anapiga magoti, anawatawaza, anawafuta kwa kitambaa, kwa taulo yake. Ile alikuwa sasa akijinena yeye sasa kwamba yeye anasema sasa ile Pasaka ya zamani ilikuwa inamwakilisha yeye sasa. Maana yake alitoa akasema, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tufanye hivi kivipi? Yaani na sisi tutawazane, tule mkate, tunywe divai. Mkate kiwakilisho cha mwili wake utakaotolewa kwa ajili yetu, na divai ni kiwakilisho cha damu yake. Hiyo ndio ilikuwa Pasaka ambayo Yesu yeye alikusudia. Sasa basi, hii Pasaka inayofanyika sasa hivi ulimwenguni ni Pasaka ambayo wanasema ni Pasaka ya ni tukio la kufufuka kwa Yesu. Lakini katika maandiko hamna maelekezo hayo kwamba siku mtakuwa mna Yesu alisema tuwe tunaazimisha Pasaka ya kufufuka kwake, bali Pasaka aliyotuachia Yesu tuiazimishe ni ile Pasaka ambayo alielekeza kwamba tutawazane miguu, tule mkate na divai. Na mara nyingi sana katika makanisa yetu mengi huwa tunaifanya, yaani ile ambayo kwa Waroma ni huwa wana mkate waliobatizwa huwa wanapewa, wanakunywa na divai. Sijajua kama kwa Walokole na wao wanafanya hivyo, lakini kwa Wasabato huwa tunafanya, huwa inaitwa meza ya Bwana, ushirika. Ule ushirika ndio Pasaka. Maana Biblia inasema Pasaka, Yesu ndio Pasaka yetu.
Sasa hii ya walimwengu kusherekea kila mwaka Pasaka kwamba tunasherekea kufufuka kwa Yesu, hii sio Pasaka ambayo Biblia iliagiza. Kwa hiyo basi, ukiwa kama msoma maandiko ukaacha ushabiki wa kizehebu na nini, hapa tuongelee kizehebu, tunaongelea je, Biblia yetu ambayo Wakristo wote tunaiamini, je, Pasaka ipi Yesu aliagiza tuifanye, tuifuate? Sasa tuna siku ya kuabudu. Sisi Wakristo wote tunaamini Biblia, lakini watu na tunaamini amri kumi. Siku ya Sabato, siku ya saba ndio siku ya kuabudu. Biblia imeagiza na ni sehemu ya amri kumi za Mungu, kama ilivyo usizini, usiibe na nini. Na amri kumi ya Sabato ni miongoni mwa Sabato, amri ya nne na yenyewe ni miongoni mwa amri, nayo tumeagizwa tuifuate. Lakini watu hawafuati, wamejichagulia siku yao, siku ya kwanza ya juma, ambao hakuna maelekezo ya kufanya kwenye maandiko. Kwa hiyo sio mada yetu hiyo. Mada yetu ni Pasaka. Kwa hiyo basi kuna video fupi hapa nimekuwekea uone mfano wa Pasaka halisi ambao Wakristo tunatakiwa tufanye. Hii unayoitazama utakaoenda kuiona mbele hapo ndio Pasaka halisi Yesu aliyoamua, aliyoagiza tuifanye. Ukiwa kama mtu wa Mungu msoma maandiko, ifuate hii.
Naenda kumkaribisha mzee wa kanisa kwa ajili ya neno fupi na huduma zingine zitaendelea. Karibu mzee wa kanisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana ni mwema wakati wote.
Wakati wote Bwana ni mwema.
Wangapi wana furaha? Tupungiane mkono. Mbarikiwe sana. Karibuni kwa ajili ya neno fupi la kutuandaa na kutuweka tayari kwa ajili ya kushiriki meza ya Bwana, meza ambayo inatukumbusha na ambayo inatuhimiza wakati wote kutafakari kifo cha Mwokozi wetu pale msalabani. Basi kabla sijafungua fungu, tufumbe macho tupate kuomba. Baba, asante kwa sababu ya neema yako. Tunakiri ya kwamba si kwa haki yetu, bali kwa sababu ya damu yako iliyomwagika pale Kalvari ndiyo imetupatia neema ya kushiriki meza hii ya Bwana. Tunakualika ukawe nasi katika tafakari ya neno lako, na mwisho wa nyakati sote tuwatoto kwa ajili ya uzima milele. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Niwakaribishe katika tafakari ya neno la Mungu ambalo linatuelekeza ni jinsi gani tunavyopaswa kupokea huduma hii kama huduma ambayo ni takatifu na ambayo inatuweka karibu na Mwokozi wetu, ambayo imekusudia kila mmoja akaimarike katika imani. Fungu la maandiko linapatikana katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 11. Nitasoma fungu lile la 27. Nasema, basi kila ulaye mkate huu au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili wa damu ya Bwana. Lakini mtu ajihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake, kwa kutopambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako wengi wenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu, tusingehukumiwa. Mstari wa 32 nasema, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupasa adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanapo mpate kula, Mngojaneni, mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutana kwa hukumu. Na hayo yaliyosalia nijapo nitayatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kusudi la meza hii ya Bwana ni kutuweka pamoja, na lengo kubwa ni kutukumbusha mienendo yetu, tabia zetu na maisha yetu wenyewe. Ndipo neno la Mungu linasema kila mtu na apate nafasi ya kujihoji mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Kitendo hiki ni kitendo kilicho kitakatifu sana. Ni kitendo ambacho ni kitakatifu sana, ambacho hatupaswi kukifanya kwa sababu tu ya mazoea. Na kila mmoja wetu anaalikwa kujitathmini, anaalikwa kujichunguza, ili ya kwamba katika huduma hii asiwepo mmoja miongoni mwetu ambaye atabaki akiwa katika hali ya kujitenga. Haleluya. Mwenyekiti wakati tunaanza aliuliza, mmetawadha wote? Akasema tumetawadha tayari. Kitendo kile sio cha kawaida, ni cha kutuweka pamoja na ni cha kuweka umoja wetu pamoja. Na wakati Yesu akifanya huduma ile ya Pasaka, ikiwa ni agano la kuagana na wanafunzi wake, aliwaambia ya kwamba hiki ni kielelezo ambacho kitakuwa kinafanyika katika maisha yao yote. Na leo ndivyo tunafanya, ikiwa ni ishara ya uthibitisho wa utii wa maagizo yake. Nasi imetupasa kufanya hivi, huduma hii ikigusa akili zetu. Haleluya. Huduma hii ikituelekeza kwa Mwokozi, tufahamu ya kwamba tumekombolewa kwa thamani kubwa kupitia kifo cha Kristo pale msalabani. Tumestahilishwa kuokolewa, si kwa sababu ya haki yetu na wala si kwa sababu ya matendo yetu. Kila mmoja anaweza akajifikiria, je, mimi ninastahili? Ninastahili huduma hii? Lakini ashukuriwe Mwokozi ya kwamba yeye aliyeshinda kifo na mauti anatustahilisha kupitia damu ya Kristo pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya ushindi wenu. Amen. Wote walio tayari kushiriki meza hii ni dhahiri ya kwamba wamethibitisha na kutangaza ya kwamba wanakiri juu ya kifo cha Yesu pale msalabani hata japo mara ya pili. Haleluya. Bwana awatie nguvu na Bwana atutie nguvu. Safari yetu ya Kristo ikathibitisha ya kwamba kweli tunathamini kifo cha Mwokozi pale msalabani. Haleluya. Wakati wote maisha ya dhambi hututenga mbali na Mwokozi. Maisha ya dhambi humulika kutokustahili kwetu. Wakati huo huo yule adui yetu Ibilisi akitumulika na kutuonyesha ukubwa wa yale tuliyoyatenda kwamba hatustahili. Lakini ashukuriwe Mwokozi, alikwisha kulipa deni la dhambi kupitia kifo cha Yesu pale Kalvari. Tunapofanya huduma hii ya meza ya Bwana inaturudisha pamoja na Mwokozi. Kila mmoja wetu ajihisi sasa amekwisha kusamehewa dhambi zake. Kila mmoja wetu asijihisi kwamba hastahili. Tuamini ya kwamba tumemshinda adui Ibilisi kwa kukiri na kuthibitisha juu ya kifo cha Mwokozi wetu pale msalabani. Na kupitia hilo tumetangaziwa wokovu. Mungu alibariki neno hili katika jina lake Yesu. Amen. Tupige magoti tupate kuomba.
Tuombe. Asante Yesu, mfalme wa amani, Mungu mwema, na jina lako lizidi kutukuzwa. Tunakiri na tuna kila sababu ya kurudisha sifa na shukrani kwako, maana wewe pekee ndiye unayefaa na kustahili kuabudiwa na jina lako litukuzwe. Mungu wetu na Baba yetu, Sawa na mapenzi yako. Tunaomba na kushukuru na kuamini ya kuwa hutatupungukia kwa jina lako Yesu Kristo. Amina.
Naimba nyimbo wakati huduma nyingine inaendelea.
Wimbo namba 190. Wimbo namba 190. Vitabu vidogo. Raha yangu yote Bwana
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tupate maandiko machache kutoka katika Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 23 anasema, kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa ninyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitwaa mkate. 24 anasema, naye akiisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tupige magoti tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa upendo wako mkuu. Asante kwa sababu mkate huu ni kielelezo cha mwili wako. Tunakusihi ukae pamoja na kila mmoja wetu tutakapokwenda kuumega. Baba, ukawe kiongozi wetu, ututakase kupitia damu ya Kristo Yesu iliyomwagika pale msalabani, ili hatimaye jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili Fanya kuwa sehemu ya mwili wako ulio mtakatifu. Nasi tunaamini ya kwamba wakati wote utakuwa pamoja nasi. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo 11 fungu la 25 anasema, vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe cha divai akasema hiki ni kikombe cha agano jipya lililothibitishwa kwa damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa kunikumbuka. Nimesoma katika Biblia ya Kiswahili cha sasa. Tupige magoti tuombe.
Baba yetu, Mungu wetu mtakatifu, tumepomoka miguuni pako tukikumbuka agano ulilotupatia kwamba tutakapokuwa tunakinywea kikombe, ishara ya damu yako Bwana, ukatutakasa. Tuna imani utafanya hivyo katika jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema wakati wote. Mkate huu ni ishara ya mwili wa Kristo. Nasi kwa imani iliyo dhahiri tunasadiki ya kwamba tulapo mwili huu au mkate huu tuunganishwa katika mwili wa Kristo. Na vivyo hivyo Yesu alisema ya kwamba tutafanya hivi kwa ukumbusho wa Yesu Kristo. Na hivyo kila tunapokuwa tukishiriki huduma hii ya mkate, tunaamini katika mwili wa Kristo. Na Mungu wetu wa mbinguni alisema baada ya huduma hii ya mwili wa Kristo tutakinywea kikombe, kwa maana ya kwamba divai hii ni ishara ya damu ya Yesu Kristo. Na hivyo tunapokuwa katika kushiriki, tuamini ya kwamba tunashiriki katika kifo na ufufuo wa damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja wetu akawe tayari katika kukinywea kikombe hiki, ikiwa ni ishara ya kwamba Mungu wetu wa mbinguni alitukomboa kupitia damu yake ya thamani. Na vivyo hivyo tupatapo huduma hii, tuamini ya kwamba kupitia damu ya Kristo tumekombolewa. Mungu wetu wa mbinguni atupatie ujasiri wa kushiriki huduma hii, maana ndiyo itupasayo. Na ndivyo ambavyo Mwokozi wetu alituambia ya kwamba tufanye hivi kwa kukumbuka kifo chake pale msalabani. Na hivyo niombe mashemasi waweze kuchukua mkate, na baada ya kuchukua mkate watatangulia, na baada ya hapo mashemasi watachukua vile vile divai, watafuatana nao. Na baada ya huduma hiyo tutapewa uhuru wa kutumia. Haleluya. Lakini wakati huduma hii ikiendelea, yumkini miongoni mwetu wapo walio na ushuhuda. Mungu wetu wa mbinguni anatenda mambo makuu katika maisha yetu ya kila siku. Haleluya. Ikiwa yupo atakayeweza kutoa ushuhuda, ni wakati mwafaka wa kutoa ushuhuda kwa ufupi. Mungu awabariki.
Wimbo namba 180 Wimbo namba 188. Wimbi la damu ya Yesu,
Wakifika kwenye meza yako au kwenye mstari tunasimama wote kwa utaratibu, polepole, hamna haraka sana. Asanteni sana.
wimbi la damu ya Yesu.
Ya kwamba tumeuona mkono wako wenye nguvu Baba, kwa kushiriki huduma hii ya meza ya Bwana, itoshe kutupatia mianzo mipya ya kutukamilisha katika wewe. Tunakusihi Mungu wetu wa mbinguni, uendelee kuliweka neno lako ndani yetu, na asiwepo mmoja wetu atakayebaki kama Yuda. Kila mmoja wetu afikirie toba na kufanya matengenezo siku hadi siku. Badilisha tabia zetu na mienendo yetu, lile tusiloliweza Baba, kupitia damu ya Kristo ukatusaidie tukapate kupona. Zipo tabia ambazo kwa hakika hatuwezi kwazo kujiokoa nazo, bali tunahitaji tu utakaso wa damu yako ya thamani. Kubali kututakasa na kutufanya kuwa wana wako na binti zako. Asante kwa sababu wakati wote utadumu kuwa pamoja nasi. Na sabato ya leo ambayo umekusudia tushiriki meza hii ya Bwana, Baba, kila mmoja mpatie utulivu wa amani ya kweli tokayo kwako. Tutakapoingia katika kipengele kingine cha kupata huduma ya chakula cha kimwili, Baba, utembee na kila mmoja wetu. Na baada ya hapo tupatie Roho yako Mtakatifu atakayetukumbusha kukaa na kutulia miguuni pako, kuendelea kujifunza neno lako, na jina lako likainuliwe na kutukuzwa. Asante, kwani tunaamini katika yote utainuliwa na kutukuzwa. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen. Ya kwamba tumeuona mkono wako wenye nguvu Baba, kwa kushiriki huduma hii ya meza ya Bwana, itoshe kutupatia mianzo mipya ya kutukamilisha katika wewe. Tunakusihi Mungu wetu wa mbinguni, uendelee kuliweka neno lako ndani yetu, na asiwepo mmoja wetu atakayebaki kama Yuda. Kila mmoja wetu afikirie toba na kufanya matengenezo siku hadi siku. Badilisha tabia zetu na mienendo yetu, lile tusiloliweza Baba, kupitia damu ya Kristo ukatusaidie tukapate kupona. Zipo tabia ambazo kwa hakika hatuwezi kwazo kujiokoa nazo, bali tunahitaji tu utakaso wa damu yako ya thamani. Kubali kututakasa na kutufanya kuwa wana wako na binti zako. Asante kwa sababu wakati wote utadumu kuwa pamoja nasi. Na sabato ya leo ambayo umekusudia tushiriki meza hii ya Bwana, Baba, kila mmoja mpatie utulivu wa amani ya kweli tokayo kwako. Tutakapoingia katika kipengele kingine cha kupata huduma ya chakula cha kimwili, Baba, utembee na kila mmoja wetu. Na baada ya hapo tupatie Roho yako Mtakatifu atakayetukumbusha kukaa na kutulia miguuni pako, kuendelea kujifunza neno lako, na jina lako likainuliwe na kutukuzwa. Asante, kwani tunaamini katika yote utainuliwa na kutukuzwa. Tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu, amen.